Yanga wana kocha bora kwelikweli, wana kocha Mabedi ambaye anaenda kuwasimamia dhidi ya Silver Striker.
Ngoja kidogo, message imeingia kidogo, niache kidogo.
Kuna message? Hebu soma. Soma kwa sauti.
Hii message bwana hapa, hii kutoka Wizara ya Ndani kabisa.
Hizo za ndani.
Hii imetumwa na kiongozi wa Malawi.
Wanasemaje?
Yule dokta yule wa Malawi yule.
Wanasemaje?
Unaona hapa aliponiambia? Bwana, hizi za ndani nakupa usipost, wana Yanga wakaona wakamfukuza yule kocha.
Kwa nini siposti?
Hii usipost hii. Silver Striker atokea wapi?
Watu kama Malawi.
Mbedi.
Kocha Mbedi atoka Malawi.
Atoka Malawi. Tukisema timu za taifa zikizia tunataka neno nini? Uzalendo.
Uzalendo.
Sasa Mbedi atakafanya uzalendo nakwambia hiyo Jumapili, Jumamosi kesho. Za ndani nakupa usiposti hizi. Hii mbaya. Mbedi si Malawi, Silver Striker si wa Malawi.
Malawi.
Sasa Mbedi atakafanya uzalendo Jumamosi.
Kwamba nataka kusema nauza mechi.
Nakwambiaje? Za ndani kwa uzalendo kwa sababu Malawi haijawahi kupeleka timu yoyote hatua makundi. Si Nyasa Bullet, si Silver Striker, si Kipisiso, si Kipichopechocho, hawajawahi kwenda hatua makundi. Kwa mara ya kwanza Mbedi atakafanya uzalendo, Malawi wameangukia chini, nchi za Malawi. Wameongea naye Mbedi, bwana sisi tunatoa makundi kwa mara ya kwanza Malawi. Na ikipeleka Malawi watu hatua makundi, wanapeleka timu mbili kabisa mashindano ya CAF. Kwa hiyo Mbedi atakafanya uzalendo wake, kwa sababu Mbedi anajua mimi siwezi kudumu na Young Africans. Muda wote hawa watu watanitimua. Sasa kwa nini sifanye uzalendo kwenye nchi yangu ambayo za ndani nimetuma message sasa hivi hapa, simekuonesha? Mbedi atakafanya uzalendo Jumamosi. Ndio maana hawa Silver Striker wanacheza. Kwani wanacheza kwa sababu wana mtu wao yuko Young Africans.
Kwamba wana mtu tayari.
Yaani ndio maana walivyoingia Silver Striker wanacheza piano hivi. Hivi. Unaona? Kwa sababu kwa nini wanacheza piano? Wana mtu wao yuko pale ndani. Ndio kwa hiyo wana uhakika wa kufuzu hatua inayofuata. Kwa sababu Mbedi atakafanya uzalendo, Silver Striker waende. Ndio itakuwa kwa mara ya kwanza Malawi timu yao kwenda hatua makundi. Na nchi yao itapeleka timu mbili.
Unataka kusema kwamba anataka fanye uzalendo ili Malawi ingie kwenye rekodi.
Kuna za ndani zipo. Namba 2 kesho Kibwana.
Umesema?
Yaani kuna za ndani zipo namba 2 kesho Kibwana, afu katikati atakamwa Mnyeto. Alafu namba 6 kama kawaida Azizi Andambwile.
Hicho kikosi cha Yanga.
Kikosi cha Yanga kesho, alafu mbele na Kandi Boyele. On target 10 no goli. Anabaki na kipa afungi.
Lakini kule walimpa nafasi kwamba yeye anaijua ile ligi vizuri. Kwa hiyo walimpa nafasi ili aweze kuwapita, kwa bahati mbaya haikuwa bahati.
Sio kwa bahati mbaya, kwa bahati. Viongozi wanaotokea Malawi wote ambao wako na Young Africans wanafanya juu chini Malawi ipeleke hatua watu hatua ya makundi. Kwa kama Yanga hawajashtuka na mimi nawabazana ile usiposti waoneshe moja mmoja. Mbedi atakafanya uzalendo. Silver Striker ndio hatua makundi. Kwa hiyo Malawi itakuwa kwa mara ya kwanza wanapeleka timu hatua makundi. Wewe shtuka. Silver Striker ni timu ndogo sana. Kwa nini wanafika airport wanacheza piano? Chizi Vunga yuko hivi. Chizi Maonga hivi. Kwa nini wacheze piano nchi za watu? Na wanacheza Young Africans ambao inajiita Yanga ni timu kubwa, wana uhakika. Kwa sababu wana kocha ametoka taifa la Malawi yuko Young Africans, wana striker ambaye anaanza kesho ametoka Malawi yuko Young Africans. Ndio maana nakwambia Silver Striker wameenda hatua ya makundi.
Kwa namna unavyozungumza mechi kwa Yanga kama inaonekana kuwa ngumu sana.
Young Africans mpira yani mwisho wake ushawadia. Na ni kesho ndio mwisho utakuwa.